Kwanza kabisa niomba tambue meza kuu pale, katibu wangu Baraza la Sanaa na Utamaduni Dkt. Mapana, kiukweli kushukuru sana kwa kuendelea kuweka nguvu katika sanaa na utamaduni, na nikwambie wazi tunakupenda sana sana sana, nakushukuru sana. Lakini kwa kipekee naomba nikushukuru sana Madam Rita, sana kushukuru Madam Rita kwa sababu mimi natambua ugumu wa kuandaa vitu kama hivi, lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi. Na najua katika jambo lote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umenyanyua vijana wengi sana. Na mimi kama kijana mzao mwanamuziki natambua hasa za kuhangaika katika muziki kutoka. Kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa, Bisofono, si kwa Kiswahili mgeni maalum, sijui mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hizo. Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana madam. Lakini kingine tunashukuru sana majaji. Jaji miongoni mwa vitu ambavyo mnifahamu, wale majaji waliokaa pale mimi nawaheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombi. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, karia yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitake note. Mwambiaga Zombi, unajua Master J anaongea hichi kitu sikipuuze, unajua kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombi anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, aidha ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachokusaidia. Na je, umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu na Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnayotoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Shukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kusupport Bongo Star Search na mweke budget mwende East Africa, mwende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Nakwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja kati mimi na Haso, kwa mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sidanganya. Niliogopa mimi hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu mada, mimi leo hapa, mada mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na Sio tu kuona nimetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani, na tunamuomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana, nashukuru sana.
Hapo mbele.
Thank you, Jesus. Okay, namshukuru Mungu kwanza kwa sababu tumekuwa na vipaji vingi sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa naambia wenzangu sana ni kama sio kama mtu atakuwa mshindi that means anajua kuliko wengine. Kuna muda tu Mungu anamchagua mtu anasema this season ni ya kwako. Na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia namshukuru Mungu sana kwa majudges kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wanafanya from the beginning. Salama, she was a tough person. Nilikuwa namuona kwa TV, a tough person, but I don't know why she loves me. But namshukuru Mungu sana for all the judges, Mama Rita, for this opportunity. This was a dream to me, and then it is my first time kuingia kwa Bongo Star Search and winning is such a beautiful thing. Namshukuru Mungu sana. Na sifa ziende kwa mwalimu wetu Peter Msechu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. And lastly, I want to thank all my fans. I love you. I love you. Thank you so much. Thank you so much. And all the people that are watching from home, Congo, nawapenda sana. And this amazing woman, siwezi shindwa kumshukuru.
Asante sana.
She's my prayer partner. Tunaomba sana pamoja. So, nashukuru Mungu kwa kunipa mama ambaye anamjua Mungu sana. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli, I love you boy. Thank you so much. I love you all.
Thank you. Naomba mpatie microphone Diamond, please. Yes, nina swali la kumuuliza Diamond. Je, wale wawili ambao umewaona una interest ya kuwasign Wasafi ni top 2 ya Bongo Star Search?
Kiukweli kusema kwa Mwenyezi Mungu, wale wawili ambao nimeona nilikuwa natamani kuwasaini ndio hao wawili hao.
After party itakuwa warehouse hapa hapa huko ndani. Mnakaribishwa sana. Asanteni kwa kuichagua Bongo Star Search msimu wa 15. Ikumbukwe mshindi wa kwanza amejishindia milioni 20, lakini pia anapata nafasi ya kurekodi Empire Studios na pia mambo mengi ambayo tumeyasikia, trip ya South Africa na mengi. Na mshindi wa kwanza